Waheshimiwa wabunge na ndugu washiriki, ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu na kupata matokeo tarajiwa, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Kwanza, ni waombe watendaji kwenda kusimamia vyema matumizi sahihi ya mfumo wa NeST. Kwa hiyo niwatake kwenda kusimamia matumizi ya mfumo na utekelezaji wa sheria ya manunuzi pamoja na kanuni zake. Waheshimiwa wabunge na ndugu washiriki, kama ilivyotajwa katika kikao hiki, ni lazima tuzingatie kwa umakini utekelezaji wa mifumo ya NeST na ufuatiliaji wa utekelezaji wa sheria ya ununuzi wa umma na kanuni zake. Mifumo hii ya NeST inalenga kuboresha na kurahisisha michakato ya ununuzi wa umma kwa kuhamia kwenye mfumo wa kidijitali. Kusimamia utekelezaji wa mfumo huu utaiwezesha serikali kufuatilia kwa urahisi michakato yote ya ununuzi kwa umakini mkubwa, kupunguza urasimu na kuhakikisha kuwa rasilimali za umma zinatekelezwa kwa njia bora zaidi. Vile vile kuhakikisha kwamba mnatumia mifumo ya NeST ulioandaliwa kwa ajili ya ngazi za msingi za halmashauri katika utekelezaji wa miradi badala ya kutumia vitengo vya ununuzi na ugavi vya halmashauri. Nakumbuka mwaka jana mtendaji mkuu wa PPRA alitoa zawadi ya shilingi milioni 10 kwa aliyekuwa mkurugenzi wa Kwimba. Na tulipoona amefanya vizuri sana Kwimba, tukasema tupendekeze kwa Mheshimiwa Rais tumuongeze wilaya kubwa zaidi, tukampeleka kule Karagwe. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba baada ya miezi kadhaa tukiangalia hapa kwenye chati tutaiona Karagwe ikiwa imepanda kabisa namba 1. Mkurugenzi wa Kwimba, aliyekuwa mkurugenzi yuko wapi wa Kwimba? Sasa kwa kuwa wengine walikuwa hawafahamu, mtendaji mkuu wa PPRA alimzawadia shilingi milioni 10. Alitoa milioni 10 kwa sababu Kwimba ndio iliongoza nchini kwa matumizi ya mfumo wa NeST. Halmashauri ya Kwimba walishinda wizara zote, wakashinda taasisi zote, Kwimba ikawa namba 1 nchini. Ilikuwa namba 1 nchini. Sasa ni mategemeo yetu na wengine watajifunza, ili kusudi mifumo hii, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ni maelekezo ya sheria, tuweze tukaitumie vizuri.